Afisa uhifadhi daraja la kwanza Boniface Peter Kabasi kutokea Hifadhi ya Taifa Saadani, nasimamia kitengo cha himasheria na ulinzi mkakati. Hichi kifaa ambacho ni ndege nyuki kitaturahisishia kazi zetu za kupambana na ujangili hifadhini, hasa katika engo zifuatazo au nyanja zifuatazo. Ya kwanza ni kwenye coverage, yani ukaguzi wa eneo kubwa kwa kipindi kifupi au ni kwa muda mfupi, lakini pia itasaidia katika kupunguza vihatarishi vya hatari kwa askari, hasa zile kabla ya hajapata shida labda ya mnyama kumzuru, ile kile kifaa kitatangulia mbele kabla askari hajafika. Kwa hiyo pia kitaweza kutusaidia katika kupunguza hatari zaidi kwa askari wetu, lakini pia kitaweza kutusaidia kwenye kupambana na wanyama hasa tembo, simba, hata nani pia nyati pia. Kwa mfano labda tembo akishafika eneo la kijiji fulani, kwa mfano Gongo, sisi tukishapata taarifa tutakuja kwa haraka na tutaweza kupambana naye vizuri, aidha tembo au nyati au simba, kisha tutaweza kumrudisha hifadhini.
Kwa jina naitwa Saumu Jumanne. Nashukuru sana kwa siku ya leo, tumeingiliwa na ugeni kutoka hifadhi ya Saadani, wametuletea ndege nyuki kwa sababu ya kuamilia tembo. Tunashukuru sana, tunawashukuru sana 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 na tena sana. Tunamshukuru pia Mama Samia amefanya mpango wake mpaka tumeletewa leo ndege nyuki, kwa sababu tunateseka sana, tunapata adhabu kuhamia tembo usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 9 za usiku. Lakini kulingana na kifaa hichi kilicholetwa, tunashukuru sana. Kulingana na kifaa hichi, tulikuwa tukipanda mazao hatuyavuni, wavunaji ni tembo, lakini kulingana na kifaa hiki tunashukuru, tutavuna mazao yetu kwa vizuri na tutapumzika vizuri. Yani kifaa hiki tukiwapa taarifa, basi wao ndo watakajibika na kuhamia tembo hawa, sisi tunapumzika, tutavuna vizuri mazao yetu.
Mwanahamisi Jumanne Masenga. Tunamshukuru Mama Samia kwa kuletea hiyo ndege nyuki. Kwa sasa hivi tutakuwa na uhakika wa kuvuna yale mazao na hata madumu, kupiga piga madumu pia tutaepuka na madumu, maana tunapasua madumu, mabati, kugonga gonga usiku, watu hatulali. Tumenunua tochi za serikali hapa, tochi moja 15,000 kwa niaba ya kuamilia nyuki nani tembo.
Tuna imani wananchi wa kijiji cha Gongo watakuwa na matumaini ya maisha, yaani kwa maana ya kwamba matumaini ya maisha, nikianza zile shughuli zao za kiuchumi kama kilimo cha mazao mbalimbali, basi watakuwa na matumaini hayo ya kwamba chochote watakacho panda wataweza kuvuna, kwa sababu kifaa hiki kitatuwezesha sisi kuweza kupata taarifa ya wanyama katika maeneo ya mazao ya wananchi katika kijiji hiki, na hivyo wananchi watakaa kwa amani.